That my life is in danger.
Kwingineko, mabaharia 9 wa Kenya wamekwama huko Kilwa, Tanzania baada ya meli yao ya uvuvi kukamatwa na mamlaka kwa madai ya biashara ya ulanguzi wa binadamu. Muungano wa mabaharia nchini Kenya, SUK, umesema meli ya uvuvi ya Sif Mfalme ilikamatwa Machi tarehe 30 mwaka huu ikiwa na mabaharia 9 wa humu nchini Kenya na wako katika hali ngumu kwa sasa. Katibu mkuu wa muungano huo Ati Ramadhan ama Atia Ramadhan alitoa wito kwa waziri wa madini na vilevile masuala ya baharini Hassan Joho na wenzake wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi kuingilia kati na kuhakikisha wanaachiliwa huru. Ramadhani amewashtumu waajiri wa mamlaka ya udhibiti wa sekta ya uchumi samawati kwa ukusanyaji wa kiholela ikiwa ni pamoja na mishahara isiyolipwa.
Maritime na hata za fisheries. Sasa tunashangaa Kenya Maritime Authority kama regulator, inakuwaje mabaharia wa Kenya wanatesekea kwenye maji yao na wale ambao si wa Kenya pia wanakuja wanateseka kwenye maji yetu? Hii ni masikitiko makubwa sana. Na kando na tijara, tuko na Kivu. Kivu imekuwa ikileta malalamishi kuanzia Disemba pia mpaka saa hizi mabaharia walifanya kulipwa mapeni kidogo, mpaka saa hizi hawajamaliziwa mapeni yao.
Watoto wanasoma na sasa hii shule ziko karibu na kufunguliwa, tunangoja pesa tupelekee watoto shuleni na wao wamezuiliwa ndani huko. Sasa hatuelewi tutafanyaje. Kwa hiyo ningeomba serikali itusaidie, wasaidie wale mabaharia ambao wako ndani waweze kuachiliwa na warudi nyumbani.
Muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu katika chuo kikuu cha Nairobi wametoa wito.